Kasi ya maambukizi kutoka asilimia 4.4 mpaka 3.3 sio ndogo, sio ndogo kabisa. Kwa hiyo lazima kuna kitu tunachofanya ambacho kiko sawa sawa, ndio maana unaona maambukizi yafanya nini, yanashuka. Sasa imani yetu ni kwamba kwanza kamati ya afya ya mkoa na timu nzima, na unajua unasema kamati ya afya ya mkoa maana yake inaundwa na watu kutoka idara mbalimbali za mkoa na watu wa kazi mbalimbali na idara mbalimbali. Kwa pamoja kazi yao ile ya pamoja ndio inatuwezesha kufika kule kwa walengwa na kupeleka elimu ya kwamba jamani, jambo hili linahimilika, tunaweza kulikabili, tunaweza kushusha maambukizi, kuna mambo mengi. Hesabu hizi takwimu haziongopi. Kwa hiyo kama tunaona takwimu zinatuonesha kwamba katika miaka 8 au miaka 6 iliyopita tumepunguza kutoka asilimia 4.4 hadi 3.3, basi tujione kwamba we are going somewhere. Sasa kwa hizi interventions za PEPFAR na USAID na Wizara ya Afya na wadau wengine wengi, kwa sababu ndio maana nikamuuliza RMO, baada ya hapa inakuwaje? Mimi naamini kwamba EPIC hii yenyewe imefanya mchango mkubwa sana, lakini lazima tufanye kazi na wadau wengine. Kwa hiyo pamoja na mambo mengine, hiki jambo mlofanya EPIC linapeleka ujumbe kwa wadau wengine kwamba na wao waongeze jitihada. Kwa hiyo hilo ni moja, elimu. Kwa hiyo katika afua zenu hizi za EPIC, ile ya kwanza uliyosema ambayo ni elimu, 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 elimu. Mimi kwanza nawashukuru kwamba mmechagua ile katika moja, kwa sababu I know kwamba aspect ya kukaa na kuleta elimu kwa jamii nzima, especially kwenye community, imefanya watu kwamba sasa watu hatuogopani. Na ombi langu ni kwamba mtahusisha wadau wengi kadri mtakavyoweza, kwa sababu utashangaa kwa mfano namna ambavyo labda walimu kwenye shule, viongozi wa dini, viongozi wa michezo, everybody, yani kadri tunavyoweza kuwashirikisha watu wa aina mbalimbali ndio tutafikia malengo haya ya kupunguza unyanyapaa. Na tukipunguza unyanyapaa, maana yake sasa tunakaribisha aspect ya testing ambayo ndio hiyo afua yenu ya pili. We are not afraid to be tested anymore. Na lengo letu kusema kweli lengo la maambukizi ya UKIMWI siku zote ni kupunguza to zero. That is the general objective. Unfortunately, or ndio hivyo, kwa bahati mbaya, sio wote ambao tunaupokea huu ujumbe kwa ukamilifu wake wote. Na tukubaliane kwamba swala ni kuendelea kutoa elimu ili kwanza tusiwe na maambukizi ya ziada na tuwe tuna kinga. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana sana. Nimepokea kwa niaba ya wananchi wa mkoa wa Morogoro na serikali ya mkoa wa Morogoro, na niseme kwamba matarajio yangu ni kwamba tutakapokuja kufanya tathmini baada ya miaka 6 hiyo nyingine hiyo, moja, tutajikuta bado tuko chini ya wastani wa kitaifa, kwa sababu lengo ni kushusha pia wastani wa kitaifa. Kwa hiyo sisi tunaamini kwanza siku zote tutakuwa chini ya wastani wa kitaifa, na ikiwezekana tutakuwa chini hata ya asilimia 2 kwa kweli. Na hiyo itatokana na kazi kama hizi nzuri ambazo tunafanya kwa pamoja. Kwa hiyo nyinyi ambao mmeshiriki moja kwa moja na mmekuja moja kwa moja na jambo hili, basi naomba niwashukuru sana sana sana.
Mkoa wetu wa Morogoro, mradi huu wa EPIC unatekelezwa katika halmashauri zote 9 na mradi huu una malengo mahususi. Lengo mahususi kubwa kabisa ni kudhibiti maambukizi mapya ya virusi vya UKIMWI kwa kutekeleza afua tatu muhimu. Hatua ya kwanza ni kutoa elimu ya kujikinga na virusi vya UKIMWI kwa kutoa elimu sahihi kwa vijana na mabinti balehe namna ya kujikinga na virusi vya UKIMWI, hususan katika kutoa elimu ya matumizi sahihi ya kondom, dawa kinga. Lakini la pili ni kuhakikisha kwamba tunatoa elimu ya mabadiliko ya tabia Kuhakikisha kwamba waendelee kutokuwa na maambukizi ya virusi vya UKIMWI. Lakini la tatu ni tunatoa huduma za tiba, huduma za upimaji wa virusi vya UKIMWI, lakini pia tunatoa huduma za family planning, lakini pia tunafanya uchunguzi wa awali wa ngono na ni magonjwa ya ngono pamoja na TB katika ngazi ya jamii. Lakini kwa bahati mbaya wale wote ambao kwa bahati mbaya watagundulika kwamba wana maambukizi ya virusi vya UKIMWI, basi mradi unafanya utaratibu wa kuwaunganisha kwenye afua ya nyingine ya tiba na matunzo.
Tunaamini tukiendelea na hizi jitihada chini ya uongozi wako kwenye mkoa wako, tutaendelea kupunguza kiwango cha maambukizi mapya katika mkoa, na wale ambao wameshapata maambukizi tutaendelea kuwapa huduma. Na vile vile tuna asilimia 93 yale malengo ya 95 matatu, la kwanza la utambuzi tumeshatambua jumla asilimia 93 ya wale wenye maambukizi mapya. Kwa hiyo tumebakiza kama asilimia 7. Na katika hao asilimia 98 tumeshawaingiza kwenye matibabu, na kati yao asilimia 97 wameweza virusi, kiwango cha virusi imefubazwa. Kwa ina maana wanaendelea vizuri na matibabu na wameweza kufubaza, kwa wanaishi maisha ambayo ni almost ni sawa na normal life. Kwa hiyo tunaendelea mikakati yote, kwa sababu cha msingi wale wenye maambukizi wanatakiwa waishi maisha ya kawaida, kuendelea kupata matibabu ili kwamba kiwango chao cha virusi kiwe chini. Kwa hiyo ni jitihada ambazo zimefanyika, na huu upimaji pia unatusaidia kwa sababu tunapowatambua mapema wale wenye maambukizi tunaingiza kwenye matibabu mapema. Na utaratibu wa sasa unaitwa test and treat, kwamba ukishamtambua na ushauri anaingia kwenye dawa mapema.